Mheshimiwa Zuena.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nishukuru serikali ya Mama Samia kwa kazi nzuri iliyofanya kupeleka vitanda katika vituo vya afya vya Miamba pamoja na Mtii. Lakini vitanda hivyo vimepelekwa, hakuna wodi za kulaza wagonjwa. Je, ni lini serikali itajenga wodi hizo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake makini. Nimemuona, sio kwamba anazungumzia ambacho hajatembelea eneo husika. Nimemuona akitembea kwenye kila kituo, kwenye kila wilaya, kwenye mkoa wa Kilimanjaro na pia kwenye hospitali yetu ya mkoa na KCMC, akiangalia matatizo mbalimbali yanayosibu wanawake na wananchi kwa ujumla. Nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nimwambie Mheshimiwa mbunge kuna mkakati maalum ambao wenzetu wa TAMISEMI na sisi tunaendelea kuufanyia kazi ili kuhakikisha hayo matatizo yanakwenda kuisha moja kwa moja, na kutakuwepo na mambo makubwa sana yatatokea kwenye bajeti ya mwaka huu.
Asante Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, na kabla sijauliza swali langu nilitaka ikae sawa. Nilimaanisha kutoa huduma na dawa kwa wagonjwa wa kifafa bure. Baada ya masahihisho hayo, naomba swali langu namba 205 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikitoa matibabu kwa wagonjwa wa kifafa katika ngazi zote za huduma nchini. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023-2024 takriban wagonjwa 199,324 walipatiwa huduma za matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Kwa mujibu wa mwongozo wa matibabu, yaani Standard Treatment Guideline STG, kuna takriban aina 8 za dawa za msingi za matibabu ya kifafa ambazo hutolewa kuanzia ngazi ya msingi, ambapo dawa hutolewa kulingana na hali ya ugonjwa. Huduma za matibabu ya kifafa hutolewa kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007. Mheshimiwa Spika, naomba kuthibitishia bunge lako tukufu kuwa serikali itaendelea kutoa huduma za dawa kwa wagonjwa wa kifafa na kuhakikisha huduma hizo zinapatikana katika ngazi zote za vituo vya kutolea huduma. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nimesikia majibu ya serikali. Nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Mwaka 2023 Shirika la Afya Duniani lilitoa tathmini yake kwamba wagonjwa milioni 50 walibainika kuwa na kifafa, lakini kila mwaka walibainika wagonjwa milioni 5. Katika nchi zenye kipato cha kati na cha chini tukiwemo Tanzania, kati ya watu 100,000 wamebainika watu 139 wana kifafa. Ni ipi programu maalum ya taifa ya kuweza kutoa elimu kulingana na ukubwa wa tatizo hili? Swali la pili, umezungumzia matibabu mnayoyatoa. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto zinazopelekea idadi kubwa ya ugonjwa wa kifafa ni pamoja na ajali, watoto wanapozaliwa na wanawake wanapojifungua na sababu nyingine nyingi. Hamuoni kwamba ni muda mwafaka wa kuanza kutoa matibabu haya mapema kwa sababu kifafa kinatibika?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze dada yangu Kenan, ameuliza swali la msingi sana, na ni kweli ni mojawapo pia ya magonjwa ambayo wakati mwingi yamekuwa watu wengi hawajui kwamba yako, na watu wengi wako mtaani na hawapelekwi hospitalini. Kwa hiyo ni sehemu moja kubwa muhimu ya hamasa kuhusu ugonjwa huo na watu waweze kutuletea watu hospitalini. Hata jana siku ya Jumatatu sikuwepo hapa bungeni, ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya wagonjwa wa kifafa. Kwa hiyo nimwambie tu mheshimiwa kwamba ni katika maswali yake haya mawili, moja kwamba wako wengi tunawatambuaje mapema. Tumeanza kampeni kwa kutumia madaktari wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mojawapo ya ajenda yetu ya kudumu kwa madaktari wale ni pamoja na kutambua wagonjwa wa kifafa na kuwaleta pale na kuanza kuwatibu on site, ili na wataalamu walioko pale wajifunze hizo knowledge walizonazo specialist wetu. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pia ameshatoa maelekezo kwamba kuanzia sasa tuanze sasa Haya magonjwa sio tu ugonjwa wa kifafa, magonjwa mengi, mtoto aanze kwanza, aanze kufuatiliwa mtoto toka mimba inavyotunga, lakini anapozaliwa askriniwe magonjwa yote mpaka upofu na mambo mengine, kuhakikisha kila ugonjwa unajulikana mapema, zile zenye tiba tuweze kutibu mapema.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Shabani Ng'enda.